Yenu ya supply chain, sijui ndio hiyo, sijui ndio ile ya sustainability, sijui ni ipi hiyo idara, mnapaswa muiangalie upya, ina matatizo mengi. Yaani mimi nikiwaambia malalamiko nilionayo juu ya hawa watu, tena kwa majina, it is very unfortunate kwamba bado wataendelea kufanya kazi katika mazingira yale yale. Kwa hiyo mimi niliwaambia Mining Commission kwenye kazi kama hizi, kama mmeamua kuchagua fungu la kuchelewa, acheni wachelewe. Ninyi msirudi nyuma, simamieni utaratibu tuliokubaliana, unless kuna justification kwamba wewe umetangaza tenda, umefika hadi mwisho, umepata mshindi, umetuletea sisi tukupe approval, tumekupa approval, unarudi unataka umpe mtu mwingine. Biashara gani? Haiwezekani. Kwa hiyo nitamani sana, yako mambo mengi, kuna issues kama 5 na 7 8 ambazo ninyi mmezifanya katika mazingira ambayo tunaona tunarudi Misri badala ya kwenda mbele. Haya aliyoyasema Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Kanyasu, land audit, na bahati njema Mheshimiwa Kanyasu, issue ya mipasuko wizara tuliwakabidhi ofisi ya mkuu wa mkoa washirikiane pamoja na GGM. Hakuna mahali popote tuli identify mipaka tukasema kwamba mwisho hapa. Kwanza utakuwa unashangaza. Hivi mpasuko unawezaje kuuwekea mpaka? Mpasuko hauutengenezi akilini, mpasuko unauona huo hapo mpasuko. Na ndio maana nadhani wale waliokuwa wanafanya kazi ya kwenda mwanzo tulikuwa tumekusudia nyumba 800, si ndio? Mwanzo kabisa. Lakini zikaenda mpaka 4,000 na kitu nakumbuka, households ni structures zaidi ya 4,000. Ingekuwa tunaenda na hiyo mindset ya 800, tunge zero ile kwenye ile scope ambayo ilikuwepo toka wakati ule Kalemani anaunda kamati pamoja na GST. Na baadaye hawa jamaa wakaikataa ile kamati nao wakaja na kamati yao. Sasa mimi nadhani hili jambo leo lisituchukulie muda. Ni kweli mnafanya land audit, lakini wale wananchi ambao wana haki ya kuangaliwa tuangalie, tumalizane nao. Na nadhani ni muhimu kutengeneza hayo mahusiano. Mimi hakuna kitu kinanishangaza na kunikera, mbunge wa Geita mjini tumbadilishe jina tumuite Mipasuko. Yaani akija waziri mkuu akisema Kanyasu, mimi hata siandikage anayoongea, najua ataongea Mipasuko, ataongea Vigingi, ataongea CSR, vitu vitatu. Au umeongea kingine tena? Hivyo tu. CSR ifanywe kwa namna bora zaidi, ambayo mimi naamini kwenye CSR mnafanya vizuri zaidi. Ingawa pia mnapaswa na nyinyi mtofautishe CSR na ufadhili. Mimi naelewa mfano hata hela mliotusaidia kwenye timu yetu ya Geita imetoka CSR au ni ufadhili mwingine. Nayo ni kitu kinahitaji debate. Inawezekana kwenye ile 900 kuna na kahela tumeweka kwenye mpira, si dhambi, lakini lazima kuwa na clarity, muwe mnakubaliana. Sasa Mheshimiwa Mbunge, mimi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na GGM, hebu mkae na Mheshimiwa Mbunge tu identify maeneo gani anayoyasema kuna mipasuko, si mbaya, turudishe timu tena kwa siku chache, kwa sababu eneo lenyewe ni dogo, tuangalie tuone nani anastahili kulipwa, nani anastahili kulipwa, tumalizane, ili mbunge tumwache azungumze na mambo mengine, apate nafasi ya kuzungumza quality education, quality health service, barabara, maji, umeme, sio mipasuko. Mipasuko kila wakati. Na la mwisho, ninafahamu mmeshaanza, mpo kwenye negotiation na serikali, nawatakia kila la heri, lakini nataka niwahakikishieni kwamba mtabaki kuwa mfano kwa wengine. Baada ya nyie kuwepo na kutengeneza msingi mzuri, tuna migodi mipya imefunguliwa. Tunataka tutengeneze mfumo wa kuifanya hiyo migodi mingine ije ijifunze kwenu. Ijifunze kwenu kwenye CSR, ijifunze kwenu kwa namna mnavyotengeneza mazingira ya kuacquire social license and operation.
ambayo migodi mingi wana struggle kuipata. Sasa tukileta watu ambao na wao bado wanahangaikana na vigingi, bado wanahangaishana na nyamatagata, sasa anakujaje kuwa mwalimu? Kwa hiyo tunatamani yaweke vizuri hayo mambo, yakae vizuri ili tumalizie salama. Na la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na GGM wanapaswa kutumia umeme. Serikali ilitengeneza kituo maalum kwa ajili ya kuwapatia umeme. Hatuwezi tena kuendelea kutumia mafuta kwa muda mrefu. Wametupa progress report yao ni nzuri kwamba mpaka kufika Februari mwaka huu wataanza kujenga kile kituo cha umeme substation, na ikifika Novemba mwaka kesho, basi mgodi huu na wenyewe utakuwa umeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Tunatamani mambo hayo yote yaende speed. Wanazo changamoto kutoka Wizara ya Nishati, tutazungumza nao tuone namna gani wana unlock hizo barriers ili mgodi uanze kutumia umeme. Vinginevyo tunawashukuru sana kwa kutuhost, naamini tumejifunza mengi. Kilichotuleta mambo ya local content, CSR na mambo ya umeme. Local content, narudia tena, habari ya mjini ni local content. Na Shayo, unapoleta update ofisini, nadhani sasa hivi chapter ya kwanza huo unaanza local content hata kabla ya production, kwa sababu unakaa utundu fulani unatuletea machati ya production, tunaenda Nyakanga unatupiga hapo pia chati, unatuwekea hapo estimation. Ukija kumaliza kwenye local content kuna slide mbili. Tuanze na local content. Kama hapa tunazungumzia bilioni 1.6, hizi ni dola, ndio manunuzi. Ni kweli 1.4 mmeprocure locally. Sisi tungetamani tuone hela yote hii inazunguka huku ndani ya nchi. Ndio hicho kitu kinachoitwa linkage. Linkage, sio leakage, linkage, ufungamanishaji wa sekta ya madini na sekta nyingine. Ni kwenye hii 1.6 B dola. Huduma zikinunuliwa hapa, hii hela inazunguka humu humu humu, inakuza uchumi wetu kuliko kusubiri mrabaha. Tuko bize na mrabaha, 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 matokeo yake tunadhani madini ni mrabaha. Madini ni pamoja na huduma zote zilizomo. Tunafurahi procurement ya wafanyakazi wote Waswahili, lakini je, Waswahili wana add value kuliko wageni? Na yenyewe ni challenge ambayo tunapaswa kuwa nayo. Nawashukuru sana, tunawatakieni kila la heri. Tumrudishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama ana la kusema, na kwa sababu ndo mwenyeji wetu, washukuru kwa waliotuhost, lakini muhimu haraka iwezekanavyo, pengine Mheshimiwa Kanyasu, kwa nafasi yako, mkuu wa wilaya, GGM, mkuu wa mkoa, tukae tuangalie hayo maeneo ambayo tunatofautiana ili na yenyewe tuyamalize kama tulivyomaliza yale ya mwanzo. Na bahati njema GGM sio wabishi kabisa. Jamani, mimi nimedili na migodi vichwa ngumu, vichwa ngumu mpaka unamweka GM ndani ndio wanakuja, lakini GGM tunakubaliana, wanafanyia kazi. Naamini na haya watayafanyia kazi. Asanteni sana.